Hivi nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga, aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hatutaki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young African Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa ya kimataifa, aende. Hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luche Mael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yuko tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyiwa substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja. Hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyiwa substitution, akatoka akaondoka. Jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa, aende. Asikae anapiga piga bra bra, na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda, yani mumshauri. Asikae anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga. Tena nawaombeni kabisa waandishi kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa.
Lakini Bumbuli, kwa mujibu wa Yanga inaendeshwa kwa kanuni na taratibu, kuanzia kwa viongozi hadi wachezaji. Kwa kitendo alichokifanya Morrison, kwa mujibu wa kanuni zenu, labda kuna taratibu zozote ambazo ama adhabu yoyote anaweza kukutana nayo, na mpaka sasa mmechukua hatua gani?
Sisi tuna kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi. Lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga. Hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa. Lakini tulimlet down tukamweka akawa wa chini akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco. Tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga, aende huko aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Unadhani Bumbuli nini ambacho kimembadilisha mchezaji huyo? Maana alipokuja alikuwa ni mchezaji mzuri, akajizolea umaarufu mkubwa, lakini hapa katikati katokea sitofahamu, akawa hana nidhamu. Unadhani nini kimembadilisha hasa?
Ila sasa mumtafute waandishi wenyewe, nyinyi si marafiki zake sana, mumtafute mkae naye mmuulize nini kimekubadilisha. Yeye ndo atakuwa na majibu. Tuulize sisi Yanga tutashindwa kuelewa. Sisi tumemwajiri kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Hayo mambo ya kubadilishana badilishana huko, sijui ya kubadilisha tabia zake, ni yeye mwenyewe ndo anaweza kuyajibu.